Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba leo kimetokea kizaizai kidogo katika mitandao ya kijamii, huku ikionekana Tanasha akitetewa na Team Zari. Ni kwamba Diamond aliweza kuweka video akiwa anahesabu dola za kuweza kununua hizo cheni zake pamoja na pete za almasi huko nchini Marekani, na video hiyo inamuonyesha akiwa anahesabu dola za kutosha, lakini pia tunaona ananunua pesa nyingi sana akiwa anazihesabu na pia kuweza kumpatia yule keshia na pia kuweza kuchukua hizo bidhaa zake, yani cheni, saa za almasi, saa na vingine kibao na pete kama zote. Sasa timu Zari wakasema kwamba haya bwana, wakakimbia, yaani kaka moja ya kukimbia, wakasema hapa sasa unataka pasta aanze kutupostia motivational quotes, zile yale maneno ya kuweza yani ya kuweza kukupa motisha. Akasema kwamba ila kama kweli hapeleki matunzo kwa NJ and he spent this much on Diamond, yani inauma kwa kweli, ila hayatuhusu, watajuana wenyewe. Ni kama walikuwa wanazungumza kwamba baada ya kuposti hivyo anataka Tanasha aweze kuweka zile motivation quotes, lakini pia kama kweli apeleke matunzo kwa Naseeb Junior na anatumia pesa nyingi kwa ajili ya kununua vitu vya thamani kama Diamond, inauma sana. Ila anasema kwamba hayatuhusu, watajuana wenyewe, au sio kwamba watamalizana wenyewe, wala wao haiwahusu hata kidogo, lakini inauma kweli kutumia pesa nyingi sana kwa vitu vya thamani. Mmoja akasema kwamba I don't think he doesn't, sidhani kama hafanyi, maybe they want more than they deserve, especially comparing themselves to Z lifestyle and want to attain that level through child support. Kwamba sidhani kwamba hawezi kumsaidia Tanasha, pengine wanataka zaidi kuliko kile ambacho walikuwa wanategemea kukipata. Kwa hiyo wanataka kujikompea wenyewe na maisha ya Zari, ndio maana wanataka hela nyingi, lakini sio kwa ajili ya mtoto. Akasema and he really doesn't at all then that why be sad and pathetic, kwamba hawezi kufanya kitu hicho, ni watu tu wanataka kuwa kama wao. Haya, mwingine akasema kwamba na ataposti, your prediction are always on point, kwamba na ataposti tu hizo motivation quotes, Tanasha ataweza kutupostia zile motivation quotes. Mwingine akasema kwamba paper them Baba T next stop South Africa, kwamba baada ya hapo sasa kitu kinachofuata ni South Africa. Mwingine akasema kwamba pastor huwa na wivu na Zari sana sana, akiona tu kichochote regarding Zari anaanza mahubiri, abaki huko huko 254. Zari akitua da anataka hata yeye atue da. This jokes no way for Papa again, Zari Mondi forever. Nadhani umeelewa hiyo comment ya shabiki. Mwingine Laza anatuna ila yule pastor anatumia vibaya. Alafu kwa nini alianza Mother's Day wakati Zari alinunuliwa Versace? Ni hivyo tu, why she never directly accused him like before in interview, kwamba aliweza kumtetea katika interview zilizopita. Mwingine sema Papa ni fire, yani Diamond ni fire, au sio? Kwa hiyo ni kwamba jinsi ambavyo anasema, jinsi ambavyo anatoa pesa na ndo kama hivyo. Mwingine anasema kwamba si hao ndio walituambia, watajua hawajui. Pastor na yeye anataka top up anunue that dog Diamond promised, au sio? Haya, mkisema au mababies mama wanataka Papa aende makwao afanye anavyofanya kwa Tiffah na Nillan, au sio? Yaani inawauma kuona Papa anakwenda kwa Mama T, anakula huko, anatembea out na Mama T na watoto zao, but wenyewe hiyo nafasi hawaipati, so wivu unawatesa. Yaani kwamba jinsi anavyoenda kwa Zari na kuweza kuspend time na Tiffah pamoja na Nillan, ni kwamba Tanasha na Hamisa wanaona wivu. Mwingine sema kwamba sidhani kama hampi hiyo hela Tanasha, pengine mwanamke anapenda vitu vingi zaidi ya hapo, kwa hiyo hainihusu. Mwingine sema hainichomi roho na isiwachome roho, pesa inatumiwa sio yao, waliingia wawe Zarina, sasa wataisoma namba, pesa sio ya kwao. Mwingine sema sidhani kama Papa atabadili tabia zake, bado ana utoto mwingi. Papa anajua nyota yake ya Mama T zikikutana tu mambo yanakuwa mazuri.
Au sio? Amesema he need to buy many acres of land and build an asset. Invest now then when you cannot later. Cash has no guarantee. Zari please advise. Kwamba inabidi anunue eka nyingi sana za ardhi na kuweza kufanya vitu vya kuweza kuinvest na vitu kama hivyo, na sio kununua Versace, kununua diamonds na vitu kama hivyo. Na hapa amenunua pete, tunaona pesa kibao, dola za Kimarekani akiwa anampatia ile keshia pesa hizo ni pesa nyingi sana, na haijulikani ni kiasi gani ambacho ameweza kuspendi kwa ajili ya kuweza kununua hizo cheni za almasi pamoja na pete. Kwa hiyo hawa timu Zari wamesema kwamba wanashindwa kuelewa kwa nini Diamond anafanya hivi, na kama kweli hatoi matumizi kwa Tanasha Donna Oketch ni kitu ambacho kinauma sana, na kiukweli hataki kufanya vile kwa sababu anajua na mtoto NJ anatamani kuona kwamba baba anatoa matumizi ya hapa na pale, lakini Diamond ameonekana kuspendi muda mwingi sana kutoa pesa zake nyingi na kuweza kununua vitu ambavyo anavipenda. Diamond anapenda sana vitu vya thamani sana, na ndio vitu ambavyo vinamfanya yeye aonekane yuko juu, na pia anatumia pesa nyingi sana kuhakikisha kabisa kwamba anapendeza na anavaa vitu vya hali ya juu. Na hapo ni Marekani, yani the way anahesabu pesa ni kwamba ni jinsi ambavyo yeye mwenyewe anapenda kuvaa vizuri, au sio? Ni pesa nyingi sana anampa pale na kuweza kununua hivyo vitu. Kwa hiyo Tanasha atakuwa anaona, na ndio maana aliweza kumblock na pia asiweze kuona vitu ambavyo vinaendelea. Lakini inawezekana pia kuna watu wa karibu nao pia wanakuwa wanamuelekeza, bwana, unaona kitu kinachoendelea huku, Simba anaendesha anahesabu pesa kule nchini Marekani, lakini pia ameonekana kutojali kuweza kukusaidia wewe. Lakini hadi pia timu zale ambao pia tunajua ni mahasimu kweli kweli na Tanasha Donna Oketch, inaonekana kabisa na wenyewe pia wameonekana kuumizwa na kitendo cha Diamond kutumia pesa ovyo, kununua vitu ambavyo havina msingi wowote, ambavyo pengine angeweza kutoa hizo hela kwa ajili ya kuweza kununua vitu ambavyo vinaweza vikamsaidia hapo baadaye. Lakini kitendo cha kuweza kutumia pesa nyingi sana kununua cheni pasipo kumsaidia Tanasha, naye pia timu Zari nao pia wameweza kusema kwamba hapana, hiki kitu sio kizuri kabisa, hataki kufanya hivi, basi atume hata kidogo, hata dola hata 500,000 aweze kumsaidia hata Tanasha Donna Oketch na kuweza kufanya vitu kama hivi, kwa sababu akifanya hivi inaonekana Tanasha pia anaweza kaongea vitu ambavyo kama anazungumzia mambo yake ambayo yanamuumiza na zile motivation quote ni kitu kama hicho. Na tunaona anamuita pastor kwa sababu ana mahubiri mengi sana, ni kwa sababu anapitia kipindi kigumu, yaani anafanana na samaki ndani ya maji, anashindwa azungumze. Yapi maoni yako sana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.